Jumapili tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba KMC wanaume, Yanga yanusurika, KMKM nao. Ni mchezo ni wa kwanza ambapo timu hizo zitarudiana. Kagere walinzi watatu wa mdhibiti asifunge. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzanite kuiua Zambia COSAFA leo, hilo ni swali, wakicheza fainali COSAFA huko nchini Afrika Kusini. Na habari nyingine nasema Azam FC uso kwa uso na Wahabeshi. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema tukutane kwa Mkapa. Na habari nyingine nasema Tanzanite kuandika historia COSAFA leo. Yanga njia panda CAF Champions League. Na habari nyingine nasema Azam FC kumalizia shughuli leo CAF Confederations Cup. Habari nyingine nasema wasanii walilia waliokufa ajalini Moro. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema klabu bingwa Afrika Yanga Simba kazi bado. Man United Chelsea kufa kupona England. Na habari nyingine nasema bodaboda mchongo wa Mwanaspoti yanyakuliwa. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba KMC hesabu za kubali. Joshua Luiz Jr kurudiana Saudi Arabia, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kumalizia kazi taifa. Tanzanite kufa au kupona leo. Na habari nyingine nasema mahakama ya ruhusu mchezo Ijumaa La Liga. Mwijaku afunguka bifu na Uwoya, habari kamili katika ukurasa wa 21. Mahakama ya ruhusu michezo Ijumaa La Liga, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Yanga yapindua meza kibabe baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Township Rollers katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba nguvu zote sasa da baada ya suluhu ya 0-0 Msumbiji, yasema hawatoki taifa. Habari nyingine nasema PS wa Yanga ni habari nyingine, achomoa bao la salama mashabiki wa Pagawa. Habari nyingine nasema UD Songo yawapa somo wa Brazil Simba, KMC kama Simba Kigali, Simba Yanga zaomboleza ajali Morogoro. Na habari nyingine nasema Azam FC yawashika pabaya wa Ethiopia. Sterling apiga hat-trick Manchester City ikianza kutetea ubingwa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 24. Ligi kuu England leo ni Newcastle United versus Arsenal uwanja wa St James Park muda wa saa 10 kamili jioni. Na wakati big match ikiwa ni kati ya Manchester United na Chelsea muda saa 12:30 jioni. Habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer asema hata Europa fresh tu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti pamoja na habari kubwa nasema hawana huruma, Sterling apiga hat-trick Manchester City ikianza kutetea ubingwa kwa ushindi. Na habari nyingine nasema du Mourinho ageukia uchambuzi EPL. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Zahera atamba tunawapiga nyingi kwao, ashtukia kitu Shikalo aitwa Faster. Habari nyingine katika gazeti nasema tukutane da mtaelewa tu, Dora maisha yake ni mtihani namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ole afichua usajili wa Man United na KMC ya goma Kigali, Azam kazi kwao, he Ninja apagawa Marekani. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti na pamoja na habari kubwa nasema Man City du yapiga mtu mkono, Sterling atupia tatu. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7. Juventus bado wakomaa kumng'oa Pogba Man United.
Gazeti jingine, gazeti Soka lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema subirini samba ndani ya Msimbazi, tunapenya kiulaini, mikakati yaanzia Msumbiji, Aussems hana hofu, Simba Sports Club watangaza kuwamaliza UD Songo da. Na habari nyingine nasema Neymar amfagilia tena Gerson Fraga. Habari nyingine nasema Kanda asema Simba hii ni zaidi ya Mazembe. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha avutiwa na Shiboub Tyrone. Gazeti la Soka katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti jingine ni gazeti Sport Extra Jumapili tarehe 11 mwezi wa 8 2019 linapambwa na habari kubwa inasema tukutane machinjioni, Mbelgiji wachezaji wa cheka wasisitiza kazi imekwisha. Masaa 6 kupindua meza Yanga, yumo Yondani Mkenya, Zahera aonyesha vidole viwili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera mtamwelewa Falcao, Sibomana Balinya wakutana faragha. Na habari nyingine nasema Emery awatetea Mustafa na Luiz. Na habari nyingine katika gazeti nasema hapa ni big match hii kati ya Manchester United na Chelsea ikipigwa mishale ya saa 12:30 jioni. Leo ni gazeti la Sport Extra ambalo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 8 2019. Kabla kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo ndani ya gazeti hili la Bingwa ikiwa na katuni ya kijiwe chetu, ambapo hapa kuna Diamond na mrembo mmoja hivi. Diamond anasema kumbe mtoto ni jabwa, ila 75 zangu ulikuwa ni danga tu. Huyu mrembo hapa anajibu anasema ulidhani mjini ni kuja kulima lami? Haya, katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima ambapo kuna katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana yuko na jamaa hapa anamuuliza, unajua methali? Wakudata bwana yupo na jamaa hapa. Huyu jamaa anamuuliza Wakudata, unajua methali? Wakudata anajibu asema ndio. Huyu jamaa anamuuliza anamwambia, cha mlevi? Wakudata anajibu anasema cha mlevi pombe tu, hakuna kingine. Hiyo ndio methali bwana, ikimaliziwa na Wakudata. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.